Ili insha Allah tuweze kutabaruku kwa muda mchache, lakini ni muda mrefu kufuatana na kanuni na taratibu za maisha ya mwanadamu, kwa sababu lisali moja au dakika 10 ni mbali mno liulil albabe, kwa watu wenye maarifa na akili sawasawa, wanajua ni muda mrefu sana dakika 10, kwa sababu dakika 10 ni mabilioni ya watu yanachukuliwa roho zao na malakul maut. Kwa hiyo na sisi kwa dakika hizo ambazo tutakazotumia usizione ni chache, bali ni nyingi sana, na ni faida kubwa ambayo itapatikana kwa dakika 10 au dakika 20 au lisali moja, lakini pia ni hasara kubwa ambayo utakaipata baada ya kukosa fadhila hizi za siku ya leo kwa lisali moja au dakika 10 au dakika 20. Inshallah, falyatafadhal mashkura shekhe wetu wa wilaya, karibu sana na uweze kutambulisha ugeni na kile na ratiba kwa ujumla inshallah. Salamu alaykum.
Tumsalie Mtume, tumsalie Mtume. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baad, mimi sina mengi ya kusema. Tumeambiwa na wanachuoni, panapo maji basi hakuna haja ya kutayamam. Sasa nikimzungumzia Said Jafar AlBeidh, Simba wa Nyikani, Tanzania hii ni kama nyumbani sasa hivi, si Mkenya tena, yeye ni Mtanzania. Na ugeni huu ni wa Mheshimiwa Mufti. Na ajabu ya maajabu, tumemaliza dua na manga, Mufti anapiga simu anaongea na Sheikh Jafar. Tukizungumzia wanachuoni tulionao West Africa Mashariki, basi kama si nafasi ya tatu ya nne. Waislamu takbir. Kama si ya tatu ni nafasi ya nne. Na ndio maana amekuwa sana akitoa elimu sehemu mbalimbali, mikoa mbalimbali katika hii Afrika Mashariki. Lakini huku kwetu alhamdulillah imekuwa ni nyumbani. Kwa hivyo na sisi Waislamu tumeambiwa tuwapende baiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, si wale ambao amezaliwa anaitwa Sharifa. Hii tunasema ni original. Ukiuliza mpaka unapata kwa Sayyidina Hussein au Sayyidina Hassan, familia hiyo. Ukitiririka kwa mtiririko unapata familia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wengi waliuliwa pale katika mji wetu mtukufu wa Maka. Na hata sasa hivi, kwa nini watu wanakubali maulidi pembeni, lakini maulidi pale katika mji wa Maka hayakubali? Ni kwamba wataulizwa Bani Hashim wako wapi? Baiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wengi wamesambaa katika ulimwengu, na hiyo ni fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukakuta ni sharifu na ukakuta alhamdulillah na elimu, basi si elimu ndogo. Tunawapata wengi wana elimu, lakini huyu ni walimu ndani ya walimu. Kwa hivyo mimi nimesema sisemi chochote, na shekhe, watu hawajui fadhila za masharifu, hawajui fadhila za ugeni, lakini hawa ndugu zetu Wanamanga kwa kutambua fadhila za masharifu au za ugeni wamepata faida, tumekuja nao. Waislamu takbiri. Sasa tumekaa dakika 10 tu tunakimbia, tunasema wageni hawaji, napigiwa simu, shekhe, mbona wageni hatuwaoni? Msafara ulikuwa ni mkubwa, lakini kwa makadari ya Allah subhanahu wa ta'ala amekuja yeye na mwanafunzi wake na mwanae Muhammad, yatosha. Kwa hivyo inshallah tutakuwa naye leo hapa lisali moja na nusu au lisali moja, alhamdulillah. Lakini usiku tutampa fursa kupumzika, kwa sababu kesho anatakiwa aendeleze dawa hii na dua hii ndani ya Tanzania. Waislamu takbiri. Lakini Mheshimiwa Mufti aliomba masharifu waanzie dua katika lango letu kuu la mpaka, haswa mpaka wetu wa Namanga. Vingi mwanzo wa nchi, mwisho wa nchi, vingi vinaingia na vingi vinatoka, vingi vibaya vinapatikana katika mpaka. Kwa hivyo kuwaita baiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wao unaweza kuona jambo dogo sana, lakini jambo kubwa sana. Tuwapeni heshima zao familia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mlango wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama Mtume alivyotuamrisha. Sasa kusema sana maza tusema huyu anatengeneza, lakini asiyemheshimu sharifu baiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, huyo si katika sisi. Na tunaona mabalaa leo, ukienda misikiti mingine haina kibla, inna lillahi.
Yote haya watu wanaipinga aya ya Mwenyezi Mungu, wanampinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hao utasema tuko nao, kibla inaondolewa hapa. Tunatoa mfano hai tu, wale wanemkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukienda katika msikiti yao ukuti kibla, isinakuwa ni chumba hiyo. Alafu mtu huyo hamheshimu mtume nani, familia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pepo unayo, inna lillahi. Kwa hivyo leo tuna bahati za elimu. Shekhe, hapa utaongea utakavyotaka, hapa ni nyumbani. Aliyoko nyumbani anakusikia, aliyeko hapa anakusikia. Na baada ya hapo, kwa baraka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utaiombea nchi yetu na Waislamu wa Longido, na wasiokuwa Waislamu wa Longido, na Mwenyezi Mungu alete baraka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji wetu huu, katika nchi yetu ya Tanzania na nchi ya Kenya. Karibu Shekhe.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah aziz al-ghaffar mukawwir al-layli ala an-nahar, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyid al-abrar wa nur al-anwar wa sir al-asrar wa tiraq al-aghyar wa ala alihi al-akhyar al-athhar wa ashabihi al-akhyar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bi haqqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tuna furaha kubwa kwa kuwa ndio mara ya kwanza kufika katika wilaya yetu ya Longido ambayo ya mkoa wa Arusha, na tuliwahi kupita mahala hapa, tumepita lakini tulikuwa hatujashuka. Lakini leo kwa juhudi za shekhe wetu wa wilaya Sheikh Ramadhan akatuomba kwa kuwa tumekuja Namanga, basi na Longido hiyo ndio maskani yetu ya kuzungumza na kupumzika. Na Namanga kama tulieleza, tulikwenda nyuma miaka 6 tulikuwa pale, lakini hapa ndio mara kwanza, na pia tumefurahi kuja hapa kuona msikiti wetu. Wakati wa msikiti wenu, msikiti wa Riadha, kwetu ndio Riadha, kwetu ni Riadha ya Lamu na Riadha Mambrui. Asili yetu ni Riadha ya Lamu kwa sababu Habib Saleh ndio mwenye Riadha ya Lamu, alimzaa Hababa Nuru binti Habib Saleh, akaolewa na babu yetu Sharif Abdallah bin Said AlBeidh, ndio ambaye ndio babake babu yetu, na Sharif Abdallah akamzaa Sharif Said, na Sharif Said naye akaingia hapo hapo Riadha Lamu, akamuoa Al-Hubaba Fatima binti Said Ahmed Badawi bin Habib Saleh. Kwa babu yetu Sharif Abdallah aliingia Riadha ya Lamu, na Sharif Said naye akaingia katika Riadha ya Lamu, na yeye amezaliwa Riadha ya Lamu Sharif Saidi kwa Baba Nuru, na Sharif Saidi akaoa mtoto wa shekhe lake mwenye Badawi ambao Habib Ahmad bin Habib Saleh, ndio akazaliwa mzee wetu. Hiyo ndio riadha ya Lamu. Tukisema riadha Mambrui, basi babu yetu Sharif Abdallah ndio alikuja Mambrui akajenga msikiti wa Riadha Mambrui. Kwa kule kwetu Kenya riadha ziko nyingi sana. Kuna riadha ya Lamu, ya Mambrui, ya Malindi, ya Takaungu, ya Mombasa, zote hizo ni riadha na zimetabarikiwa na riadha ya Lamu. Na ile riadha ya Lamu imetabarikiwa na Hadramut Seoul kwa Habib Ali Habshi. Habib Ali Habshi alijenga msikiti kule Hadramut Yemen, akuita Masjid Riyadh. Kwa Habib Swaleh naye alipoona kwa kuwa shekhe wake Al-Habib Habshi amejenga msikiti wa Riyadh, naye akasema na mimi Lamu pia nitajenga Masjid Riyadh. Na Sharif Abdallah naye pia akaona na yeye Mambrui pia kwa ni Masjid Riyadh. Kwa Riyadh, Riyadh, Riyadh. Na Habib Saleh ametabaruku na Riyadh, Riyadh Janna. Yani maana Riyadh ni mabustani. Ukisikia Riyadh ni mabustani, maana ni shamba lenye matunda, shamba lenye maua, shamba lenye kupendeza. Na akatabaruku Habib Saleh Habshi akisema hii ni Riyadh Janna, yani mabustani ya peponi. Na ndio akatabaruku na hadithi ya Mtume iliyosema Idha maradtum bi riyadil janna farta'u, yani Mtume asema mkipita katika mabustani ya pepo basi lisheni. Katika dunia kuna mabustani ya pepo, na bustani kubwa la pepo ni pale kwenye kaburi la Mtume na mimbari yake. Mtume asema ma baina kabri wa mimbari rawdatun min riyadil janna, baina kaburi langu na mimbari yangu kuna rawdatun min riyadil janna, kuna bustani miongoni mwa bustani ya pepo. Na ukiona raudha maana ndio mufrada, ukiona riyadh maana ndio jami taksir, raudha riyadh. Kwa Mtume pale Madina kutoka katika mimbar mpaka kwenye kaburi lake, na kuna riwaya mabaina mimbari wa baiti iko, lakini kuna mabaina mimbar wa kabri raudhatun min riyadil janna, maana pale katikati ni bustani la pepo. Kwa nini kama bustani la pepo? Kwa sababu Mtume alikuwa akipita sana, akimtaja sana Mwenyezi Mungu, na Mtume ndio mwenye pepo, na pepo ni ya Mtume, ile pepo ni milki ya Mtume. Ndio utaona Mtume akiambia maswahaba fulani ataingia peponi, asharatu fil janna, akisema 70,000 ataingia peponi, aliposema 70,000 ataingia peponi, Ukasha akamwambia na mimi, Mtume akamwambia anta minhum, na katika wao. Akainuka mwingine, ya Rasulullah, na mimi. Mtume akamwambia sabaka kabia Ukasha, Ukasha ishakushinda bwana. Kwa pepo ni ya Mtume. Ndio Mtume Mwenyezi Mungu anasema ya ayuha nabii inna arsalnaka shahidan wa mubashiran, yani mwenye kushumu, mwenye kubashiria, bashiria nini? Makabashiria pepo. Kwa kila aliombea na Mtume ataingia peponi, ataingia peponi. Na kila aliombea na Mtume ataingia motoni, ataingia motoni. Na Mtume mara nyingine akisema swa asharatu fil janna, asema kuna maswahaba 10 ataingia peponi: Abu Bakr fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Ali fil janna, Saad fil janna, Said fil janna, Talha fil janna, Zubair fil janna. Yani wote wale maswahaba wale asharatu almubasharuna bil janna, asharatu almubasharuna, watu 10 waliobashiriwa. Nani waliobashiria? Rasulullah. Tumswalie Mtume. Kwa sasa ndio ni riyadul janna, maana ni mabustani ya pepo. Kwa Mtume akasema idha marartum, pindi mkipita biriyadil janna, katika mabustani ya pepo, fartau, lisheni. Maswahaba akamwambia Mtume, tunataka kujua haya mabustani ya pepo ni yapi? Lile la Madina tumejua, mabaina kabla mimbari rawdatu min riyadil janna. Sasa kwingine ni wapi? Maana kama ni hasri basi ungepata tabu, ingeliwezi kupata riyadul janna mpaka uende Madina. Lakini kumbe kila mahali kuna riyadul janna, kuna bustani ya pepo hapa Longido yako na kwingine. Kwa Mtume katika riwaya za hadithi ikaonyesha mahali patatu ni katika mabustani ya pepo. Maana bustani pepo maana utasababisha wewe itibaru ma yakun. Katika balagha inaitwa itibaru, katika zile majazi itibaru ma yakun, kwa wewe utapokuingia hapo utaingia peponi. Ndio kama ile katika Qurani, inni arani asiru khamra, inni arani asiru, mimi naona nakamua ile pombe. Pombe alikamuliwi, kamuliwa zabibu kisha likawa pombe. Lakini itibaru ma yakunu, ile zabibu itakapokukamuliwa ndio hapo itakuwa pombe. Lakini sasa itibaru ma yakunu, kwa kuwa mwisho wa zabibu itakuwa ni pombe. Kwa hiyo na itibari ya kuingia bustani, maana utaingia pepo utapata pepo ya akhira. Kwa Mtume akasema mabustani ya pepo kwa riwaya tatu, na zote ni sahihi na zote ni moja. Riwaya ya kwanza akasema hilaqu dhikr, ni pale watu wanapokaa wanamtaja Mwenyezi Mungu. Hilaq, maana hilaq nini? Kikuku. Kikuku nini? Bangili. Wajua wale watu wa dhikri, wafanya dhikri, wanafanya daura, daura ama daira, wanazunguka. Sasa kile ndio kikuku. Kuna maana gani kufanya kile kikuku kile? Kwa nini watu wa dhikri hawakai kama hivi, wanakaa mzunguko? Kuna maana mawili. Yaani maana yake wao washikane kama ile bangili, wawe kitu kimoja. Ndio maana yake. Maana wao wawe mzunguko mmoja, ni kitu kimoja. Na maana yake hata wale kwa mkubwa pia wewe ni kama pamoja tu, yani watu wote anasu sawasia tu fil Islam. Kwa kile kibangili kiko sawa mzunguko wake. Na ndio malaika mazingia hiyo, inna lillahi malaikata sayahina yaltamisuna hilaqa dhikr. Akwambia yaltamisuna dhikra hilaq, yani kikuku, yani mzunguko wa dhikr. Ndio utaona hata sisi mara nyingine kwanza kuswali tukisalimiana, tukimswalia Mtume tunafanya kikuku, Yani mzunguko. Yani maana kile kikuku asiingie asokuweko, tuziwie asiingie shetani, asiingie mtu mnafiki, asiingie wahabi. Tuwasiza tutwarika tu tuna mzunguko wetu. Kauli ya kwanza sema hila kudhikri. Mtume alipoulizwa mariyadhu janna, akasema ni ule mzunguko wa kikao cha dhikri. Kwa wale wenye dhikri wakifanya kile kizunguko daura na daira ni afuata hadithi ya Mtume, na ndio pale katikati ndio aingia yule khalifa ule ambao ni mkubwa ataingia. Kama mtu si khalifa hawezi kuingia pale kati, na akiingia ataanguka, ataona shimo mpaka ule mkubwa ule ndio aingie, yani adhikirisha watu. Ukiangalia watu wa Kadiria, ukiangalia Shadhilia, wote utaona wana kizunguko. Kwa hivyo hila kwa dhikri. Katika riwaya nyingine Mtume akasema nini? Majalisul ilmi. Majalisu, Mtume aliuliza nipi mariadhu janna, akasema majalisul ilmi, yani ni kikao cha elimu. Kama hapa ni kikao cha elimu, licha kwa ni riadha na kwa pia ni riadha ama kikao cha elimu, kwa sababu hapa yazungumzwa ni mambo ya elimu, na ile dhikri kisha kupatikana elimu. Bali wafanya dhikri kisha kutoa khutba, akatoa elimu, watu wakasoma, wakasomeshwa. Kwa hiyo wale wenye dhikri wako katika dhikri, wako katika kusoma. Na ni makosa mtu yuko katika dhikri kisha ana elimu. Katika dhikri wana elimu. Na katika riwaya tatu Mtume akasemaje? Qalu wa ma riyadul janna, bustani ya peponi nini? Mtume akasema almasajid, ni misikiti. Yani misikiti. Sasa angalia vitu tatu: dhikri, ilmu, masajid. Na zote hizi hukutia peponi. Hizi zote hukutia peponi. Haya, ukiangalia tuangalie dhikri kutia peponi vipi? Mtume aliposema inna lillahi malaikatan sayyahin, Mwenyezi Mungu ana malaika special sayahina, tourist. Basi tunaona tourist akitembea huko kwa wanyama, basi kuna sayahin, kuna tourist, lakini hawaji kuangalia Sengerema wala wapi huko. Hawa huzengea mahali pa dhikri. Tourist yao ni kuangalia wapi kusoma dhikri. Wakisha kuja katika dhikri, wanakaa wanasikiza dhikri mpaka dhikri malizike. Wakimalizika dhikri, wanapanda juu kwa Mwenyezi Mungu. Mungu anaweza, Mungu ajua kila kitu. Mnatoka wapi? Natoka Bwana Longido. Kulikuwa na nini? Kulikuwa na dhikri. Watu wa dhikri wale wanaomba nini? Amba kuomba pepo. Wameiona? Malaika ambaye hajaona. Mungu atamba ile kama aliona, kama leo kaliona watu wa Longido, wangeliomba zaidi, wangefanya dhikri zaidi, lakini hawakuiona. Akaambia, oh, basi nashuhudisha nitawatia peponi. Wakijilinda na nini? Akaamba kijilinda na moto. Wameuona hajaona? Je, kama aliona? Malaika atambia angejilinda zaidi. Hawajauona anajilinda hivi. Akaambia basi mimi nitawalinda na moto. Lakini malaika watakuwa na problem, watakuwa na maswala. Ya Rabbi, kuna mwingine hakuja kwenye dhikri pale. Unajua watu wasiojua kwenye dhikri, ba dhikri kuna pilau, kuna biriani, kuna mchele, au wengine ataka mtu fulani amuone, ama mtu basi anabudi. Kwa wengine hawana nia mzuri, wamekwenda katika dhikri tu. Mwenyezi Mungu akasemaje? Humul qaum la yashqa jalisuhum. Mwenyezi Mungu anasema hao ni watu hawi muovu mwenye kukaa nao, madamu wao ni watu wakubwa, basi hawi muovu mwenye kukaa. Kwa hivyo inamaanisha ikiwa sisi tukaa kwenye dhikri, mtu akikaa kwenye dhikri tu haimuovu. Je, ukikaa na ule mwenye dhikri kama Abdul Qadir Jilani, kama Said Ahmad Rifai, Said Badawi, Said Abdul Hasan Shadhili, kwa kefa ukikaa na ule mwenye dhikri yenyewe? Kwa Mwenyezi Mungu atasema huyo hata kama hana lengo la dhikri, ana lengo la chakula, lakini madamu amekaa kwenye dhikri, basi na wao naye atakuwa katika. Kwa hiyo dhikri ndio mtu itakutia peponi. Kuna malaika fulani wanalima peponi, ukimtaja Mwenyezi Mungu anakulimia, ukiwacha wao wanaacha. Na ndio Mwenyezi Mungu akasemaje? Wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima. Wenye kumtaja Mwenyezi Mungu kathira wadhakirat, yani wanaume na hata wanawake pia wako katika dhikri, dhakirat wao pia utaona kingine watu wa dhikri, adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran, ameandalia msamaha na ujira mkubwa, ujira mkubwa pepo. Kwa bado katika ile riyadhu janna. Haya, elimu nini? Elimu salaka tariqan yaltamisu filma sala Allahu lahu tariqan ila janna. Mwenye kufuata njia atafuta elimu, Mungu atamfanya sahali njia mpaka wapi? Ndio nikakwambia ile riyadhu janna manake ni itibaru ma yakun, yani kuzingatia jambo ambalo kwamba litakuja siku za mbele. Kwa hao wanafunzi wako katika kutaka elimu, na kutaka elimu ni kuitaka pepo.
Ndio Mtume akasema man kharaja fi talabil ilmi fahuwa fi sabilillah. Hata wewe ukatoa mwanafunzi akaenda Kenya, akaenda Dar es Salaam, akaenda kusoma huko katika sabilillah, huko kandia Mwenyezi Mungu, lao atakufa kule basi atakufa ni shahidi, na kifa shahidi ataingia peponi. Kwa hiyo ni pepo itokana na kusoma, pepo yatokana na elimu. Sallallahu lahu tariqan ila. Kwa hiyo ukitaka njia kwenda peponi basi ni usome elimu. Ndio Mtume akasemaje? Kuna aliman, kwa mwanachuoni, au mustamian, mwenye kusikiza darasa kama wewe, au kuna alim mwanachuoni, mutaalima mwenye kitabu, au mustamian, au mwenye kusikiza, au muhibban, wapende. Wengine wapenda watu wa elimu wakapata thawabu zao. Wala takuni alkhamisa, fatasiwe watano, kwa mwanachuoni, kwa mwanafunzi, kwa mwenye kusikiza, mwenye kupenda, sio watano. Watano kinyume cha zote, uwe mjinga, wachukie, hutaki kuwasikiza, basi hapo utakuwa wewe ni mtu wa motoni. Kwa hivyo elimu ndio njia ya kukupeleka wewe peponi. Ndio babu minal ilmi nataalamu ahabu ilaina min alfi rak'at tatawwu. Abu Dharr, Abu Hurairah sema tukifundisha mlango mmoja tupenda zaidi kushinda kusali raka 1000, mlango mmoja tu. Bali wenyewe kwambia kitu bora baada ya faradhi ni kusoma elimu. Kwa hivyo elimu mwisho wake ni pepo. Ha, msikitini. Hiyo msikiti ndio pepo kwenyewe, hasa masajid. Maana mambo ya peponi yote yako msikitini. Sasa wewe ngoja nikupe mfano, huswali utaingia peponi? Mtu aswali ataingia peponi? Swala uswali wa basi. Haya, imekuwa ni pepo si pepo. Swala yatoka msikitini, na kama uswali, awwalu ma yuhasabu bil abdu yawm alqiyama as-salat. Kitu cha kwanza ambacho kwamba atakachokuhesabia mtu siku ya kiyama ni swala. Fa inna jaminu fama ba'da yasar, fa lam yanju minu fama ba'da yasar. Ikiwa swala imefaulu basi zote zitafaulu, na kama swala ifaulu zote ifaulu. Kwa ile swala ndio elimu, swala ndio dhikri, swala pia dhikri. Aqimi salata lidhikri, maona aqimi salata lidhikri, yani simamisheni swala kwa dhikri, na ile dhikri ndio elimu. Fasalu ala, waulizeni na angalia karina hiyo, kuntum la taalamun. Lao kama sio karina ungesema ni watu wa dhikri, ungesema kina muridi ukauliza swala kina khalifa, Fasalu ala dhikri, in kuntum la taalamuna, make mafhumu mukhalafa. Ikiwa mjui wenye kujua, wenye kujua nani? Ni ahlu dhikri. Ahlu dhikri watu gani? Ni ahlu ilmi. Fasalu ahla dhikri, waulizeni wanazuoni. Wanazuoni ndio nini? Ndio ahlu dhikri. Hasa hapo dhikri imetafsirika ni wanazuoni, na swala pia inatafsirika ni dhikri. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a fasau, akwambia fasau ila salati, fasau ila masjid, fasau ila dhikrillah. Maana kwa sababu ile swala ndio inasababisha dhikri. Angalia swala, ile swala yenyewe inaswalia dhikri. Kila linalofanyika swala ni dhikri. Ndio swala ajabu. Utaona kusoma alhamdu ni dhikri, kusoma sura ni dhikri, subhana rabbil ala dhikri, rabbighfirli, makedua ni dhikri, na ile kusimama na kurukuu na kusujudu pia ni dhikri. Angalia Maka watu tufu, ukitufu usisome chochote kwa bubu, zunguka tu, ibada hiyo. Ne? Safa na Marwa usifanye chochote, dhikri. Utaona ile ibada zote za Maka ni dhikri, mpaka kutupa mawe pia ni dhikri. Kule kutupa mawe hakuna ibada yote. Ndio utaona malaika, hao malaika wengine hutufu tu, uzunguka tu, ndio dhikri yao. Bali sivyo tu, hata hizi zitu zote hizi zitu zote katika anga zafanya dhikri zote, nyota, mwezi, jua, zote hizi, kullu fi falakin yasbahun. Sasa kule kuzunguka kwake kule ndio dhikri yake. Maana ibada nyingine nini? Ni kuzunguka. Kwa sababu Nabii Adam alipokwenda juu kule aliona malaika wakizunguka Baitul Maamur, akapenda ile ibada ya kuzunguka. Mwenyezi Mungu basi nitakuletea Al-Kaaba. Kwani Al-Kaaba ililetwa kufanya nini? Kwenye Al-Kaaba watu wazunguke tu. Kwa kule kuzunguka katika Al-Kaaba ni maana nini? Ni maana ya dhikri. Kwa dhikri, ilmu, msikiti, yote ni kitu kimoja, almasajid. Mtume kwamba marato kulisha nini? Maswahaba kwamba kulisha ni kitu gani? Sasa ukilisha tutalisha manyasi, hasi msikitini tutalisha nini?
Ni subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah. Kwa hivyo hii ndio dhikri. Nimeona tumerudi pale pale kumtaja Mwenyezi Mungu, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallah. Hizi ndio arba kalimat ahabu la. Tena hizi ajabu, utakapokuanza ni bora. Anza utakapo. Anza subhanallah alhamdulillah akbar, alhamdulillah subhanallah la ilaha illallah akbar, anza Allahu akbar la ilaha, anza kinyume Allahu akbar la ilaha illallah subhanallah alhamdulillah, anza alhamdulillah la ilaha illallah. Yani utakapokuanza zote ni dhikri hizi. Ni zitu tofauti. Subhanallah ni taqdis, alhamdulillah ni tahmid, la ilaha illallah ni tahlili, Allahu akbar ni takbiri. Kwa zote na utaona ile Allahu akbar, na katika swala utafunga swala hapo kusema nini? Allahu akbar. Na ile Allahu akbar ni dhikri, wala dhikrullah akbar. Ile dhikri ya Mungu ni kubwa. Kwa ile dhikrullah ni akbar, na ile Allahu akbar ndio dhikrullah. Maana kule kusema Mungu ni wewe ukiswali kama kusema Allahu akbar, basi wewe huna cha swala, maana Mungu ndio mkubwa wa kila kitu. Kwa hiyo hii ni Riyadul Janna, ndio katika mabustani ya pepo. Kwa hiyo ukitaka pepo, angalia msikiti ndio pepo. Kwa nini msikiti kwa pepo? Man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Man bana lillahi, mwenye kujenga kwa sababu ya Mungu, masjidan, akajenga msikiti, bana Allahu lahu baitan fil janna, Mwenyezi Mungu atamjengea nyumba peponi. Kwa sisi ukitaka pepo tujenge msikiti. Kila ajenga msikiti atapata pepo, tena pepo itakuwa kubwa zaidi na kundufu zaidi na mzuri zaidi kushinda msikiti. Tena msikiti sasa lazima ujenge msikiti wa gorofa, lazima utoe mawe 1000, simiti milioni 1. Man bana lillahi masjidan walau kamifhasi qatat. Mtume asema mwenye kujenga msikiti hata kamifhas. Nini mifhas? Yani tashbih, hata kama kitundu cha ndege, ile nyumba ndege ile. Si maana ujenge msikiti kama kitundu cha ndege, sinaomba kama hii tashbih. Tashbih si lazima iwe vile iwe ni sasa mushabba, ile ni mushabba mbitu mfano. Yani kitundu cha ndege make hata ukajenga msikiti mdogo, hata ukatoa bloki moja, hata ukatoa simiti moja, hata ukatoa mtanga debe moja, basi bana Allahu la bait. Sasa wewe ukitoa kitu kimoja, bloki moja, simiti moja, mtanga debe moja, utajenga jumba peponi. Kefa ukitoa mabloki 1000, kefa ukijenga simiti 1000, kefa ukijenga msikiti mwanzo mpaka mwisho, bana Allahu lahu baitan fil janna. Kwa hiyo usisumbuke, wewe usisumbuke. Wewe ukitaka nyumba peponi jenga msikiti tu basi. Sasa hapa duniani umejenga na nyumba Longido na Arusha na Dar es Salaam na hapa duniani tu, ukiondoka leo una nyumba 100, sio? Hapa ukakata roho, hata robo nyumba moja hupawi. Ukisha kutoka duniani ishakuwa roho ishakwenda zake na nyumba ishakwenda zake, pesa hata wewe ukana bilioni hapa mfukoni ukana milioni 10 ukakata roho hivi sasa, kweli milioni 10 zako utaachiwa? Watu watafanya nini tena? Kana watu ajabu, haja jamaa nyinyi mmezidi sana. Hata ile nguo nilovaa pia mnanivua. Nguo hata hiyo kazi umenunua kwa pesa yako, gharama yako, suruali nayo, ukifa tunakuvua. Ambaye si yako tena ni shekhe. Nguo si yako tena. Wewe una nguo yako special. Nguo yako ni ile sanda tu. Ile sanda kwa nini nguo yako, kofia yako, koti lako si zako. Na pesa si zako. Ila account uliyofungua si yako tena. Huna uwezo tena kwa kufungua. Wala huna uwezo kuifunga. Wala pesa hata tukasema huyu amekufa na milioni 10 tumtilie katika sanda yake, zitamfaa kweli? Zitakufaa? Hakuna. Lakini wengine wafanya haya, ndugu zetu wa Kristo, mtu akifa wanachukua pesa wanamtia katika mfuko wake. Siona anavishwa suti, mwanamke anavishwa nini? Veli, hata anatoa pesa ati pocket money. Anasema pocket. Hata akiingia kaburini kule akiona kitu atanunua, ataka soda, ataka biskuti kule. Sasa sijui mwenye kumuuzia nani kule. Sijui kumuuzia nani. Sio bwana. Angalia, Mungu anapiga mfano binadamu anapozaliwa na binadamu anapokufa. Binadamu, mtoto akizaliwa, mtoto mdogo wote akizaliwa, mikono anafunga. Kila mtoto akizaliwa na mkono mpaka afunguliwe, watoto wote.
Lakini siku ya kufa mkono anafanya nini? Anakunjua. Unajua maana yake? Unajua kila kitu kina sana. Asema mimi nikifa, mkichukua katika jeneza, basi mikono yangu wekeni nje ya jeneza. Mikono nje ya jeneza. Jeneza ile si mnafunika nguo, lakini mikono yangu msifunge, weke wazi tu. Jamaa akamba, kwa nini? Akamba manake mfahamishe watu mimi ni bilionia na hela za kutosha, lakini leo nenda kaburini, ziwapi hela? Yaani nafanya hivi. Maana kufanya hivi ni Ana kitu. Hata ukishika pesa ukifanya hivi huna. Wewe una pesa sasa. Una elfu ngapi? 100,000, elfu 100,000. Ukishafanya hivi zako tena zitafanyika nini? Unaweza kutembea nazo hivi. Ukaenda paka na Dar es Salaam, ukatoka hapa paka dukani tu, ukaweka pesa hivi. Zitafanyika nini? Hazikai, zitaanguka, sio? Zitadondoka. Basi ndio dunia ni hivyo. Sasa wewe duniani tu ni hivi, haje huko. Hapa ukienda dukani tu ukifanya hivi si zako, je ukifa? Kwa sasa wewe ukifa unafanya hivi, maana sasa unawachia watu. Huna chako tena. Wewe ni watu wa kurithi tu sasa. Umekwenda mbio wewe, umetuma wewe, hukulala wewe, watu wako wanakuja kuzitangana. Tena wengine waajabu she. Kuna watu mapapa sana. Kwa nini? Ashakuona huyu bibi bwanake alikuwa na hela, akifa na kwenda kumwoa. Hata kimke shekhe nataka nini? Anataka pesa. Mimi nishasikia bwana mmoja asema, fulani bwana mume wake nataka ndeka muoe. Sio nataka mkumstiri. Ule mama ana nyumba ule. Kumbe una wa nyumba muoe yeye. Wewe anasema nataka mama kwa sababu ana nyumba. Yeye kwa hivyo ameoana. Ameoa nyumba. Kwa pesa hazifai bwana. Pesa zibakia. Ndio Mtume akasema aliposema alhaakum takathur, imeshughulishwa nyinyi kufanya wingi takathur, asema yaqulu ibn adam, binadamu anasema mali mali. Yani binadamu anasema nini? Mali yangu mali yangu. Mtume anasema huna mali, wal maluka illa akalta fafnait au labista fablait au tasaddaqta famdait. Mali yako ni matatu, hakuna manne. Yale uliokula, ukishakula ndo dunia. Watu nini hula tu. Dunia ndo hivyo bwana. Ndio leo maswa nini? Kuduri yughla wa kuburi yumla, ndo dunia. Ni zungu, masufuria makubwa watu wanakula na makaburini ujazwa basi. Sasa wewe mali yako, kile unachokula ndo mali yako. Kile usokila si chako. Zile pesa za benki si zako Sheikh. Pesa za benki si wewe hapa si una account. Umekufa hapa zako zile. Kwisha, shapotea. Yako ni yapi yale ulala? Ndio ajabu ya mali. Mali ana ajabu sana. Ukiteta nayo ndo anakufaa. Ukipatana nayo hakufai. Wewe ukitaka upate faida ya mali yako teta nayo. Lazima utakufanya urafiki hakufai. Hapo umeweka nyumbani milioni 10. Sisi tumizi naweka kwenye kabati tu mimi. Rafiki yangu kila siku nazihesabu, naziangalia, nazihesabu, unaziangalia zako. Si zako zile, si rafiki yako. Ukitaka milioni 10 zikufae, nenda kafanya nini? Kanunue vitu. Kale, kavae, kajenge, nunua gari, nunua nyumba, hapo ndo zako. Kwa pesa ukiteta nazo ndo rafiki yako. Na ukiwa na rafiki zako ndo hazikufai. Umeelewa? Sasa tajiri kama ana pesa kununua gari, pesa za mfano mpaka nunue gari, mpaka mpeleke mwenye gari azitoe ndo apate ile gari. Hiyo ndio kwanza. Au labista fablate, pesa zako za pili ni zile ulovaa. Shakuvaa ni fablate, nguo itaharibika. Yaani umevaa, umevaa, umevaa hiyo. Lakini ya tatu, ila ma akalta fafnaita au labista au tasaddaqta famdaita, ama umetoa sadaka ndio zikakufaa. Kwa mali ni yale uliotoa sadaka. Ndio Mtume akasema pale tunapokwenda kuzika, sisi tunapokwenda kuzika tunasema nini? Madha taraka fulani. Wewe ukifa watu wanataka kujua historia yako. Sasa kuna nataka kujua historia yako, lakini ukifa kila mtu ana wake ngapi ule ana watoto wangapi? Watu wanakuangalia una wake wangapi? Una watoto wangapi? Una watu wangapi? Ana maduka mangapi? Ana mashamba mangapi? Ana magari mangapi? Unasoma. Yaani binadamu wanasema madha taraka fulani, lakini malaika wanasema madha kadama fulani. Madha Kadama ametanguliza nini? Ndio yule bwana mmoja akasema, akaambiwa na Sheikh, akamwambia Sheikh, sikiza wewe usijidai una mke mzuri, anipenda, nyumba yangu, watoto wangu wote hawakupendi hawa. Akasema kwa nini? Hata nyumba yako. Akamwambia kwa nini? Akamwambia Sheikh, hivi mke wako umekufa, ataolewa haolewi? Wewe ukifa tu yeye anakuwa anakupenda, sioni kama wewe, bega kwa bega paka peponi, ukifa atapata mume mwingine akupenda tena eh? Kwisha. Watoto wako atakusahau, baba yetu hatafatia kutili nyumba yako wenyewe. Huyo bwana akajifanya ule shekhe akamwambia, ngoja nataka kujua kwa zitu zote si zako, nyumba si yako, mke si yako, watoto wako. Akamwambia sijui. Akamwambia ujifanye umekufa, jifanye taabani, basi fanye taabani tu. Basi baba akafanya taabani taabani taabani, watu sasa, akaja daktari sasa, sema huyu bwana taabani sana, hii ni moyo wake haufanyi kazi. Sasa nasema katika nyinyi watoto, nani atajitolea moyo ampe babake? Moyo kila mtu hataki. Umeona watoto wako yeye afanya mgonjwa tu. Akamwambia haya, muona watoto wote wamekataa kutoa moyo wao, hata kila mmoja aule kwamba baba babangu, ndio sisi watoto. Unajua wewe ukiwa mdogo watoto wako wote babangu, mamangu, tena watoto ajabu wa watoto. Kila zizuri ampendelea baba na kila mabaya ampendelea mama. Ama hujui falsafa watoto, kila kizuri ni cha babake, kila kibaya cha kivipi? Akiona ndege, ndege ya babangu, ndege ya babako, babako hata baskini hana, anasema ndege ya babangu, gari ya babangu, kila kizuri anasema cha babangu, lakini anasema kaburi ya babangu asemi hapo. Lakini katika matungu yote mtoto akipigwa anasema mama, hasemi baba, anasema baba, mamangu. Katika kupigwa ni mama, katika ndege ni baba. Ndio sisi. Sasa huyo bwana wale jamaa akasema, sasa bwana nini, madamu hamtaki kumtibu huyo, huyo onesha au ashakufa. Sasa fanya basi. Wale jamaa akasema, akafundia watu tu, wakaenda katika ile family kwetu, bwana tumeona huyu baba vile amekufa, na hapa nyumba yake, na hapa Situngurumu kuna matazi na nini, msemaje tufukue kaburi Situngurumu hapa? Ha? Kwani sisi ni wanga tunaweka mashetani na majini? Kila mtu hataki. Nyumba yake baba ameitia taizi yeye, amejenga yeye, kiwanda mwenyewe, hawataki kumzika maziarani ule. Nyumba yako Sheikh, nyumba yako wapelekwa kule, nyumba yako watolewa. Wewe angalia ardhi isiyokuwa na maana. Wewe waweza kuwa na ardhi una eka 10,000, eka za ardhi, lakini siku ile siku ya kufa utapaeka ngapi pale? Kaburi lako utatumia eka ngapi? Hata robo eka, hata nusu ya robo ni futi 5 tu kusha. Eka zako 10,000 ziko mbona sema eka 10,000 zote tamzika baba katikati, kisha utaona ukiwa mwema utazikwa shamba, ubavuni mwako ushazikwa mahindi pale, wewe na mahindi kichama kimoja pale. Kwa hivyo binadamu, mali yako ni uliotoa sadaka ndio atakufa huko. Kwa sisi twasema, malaika sema, malaika anasemaje? Madha kadama fulani, madha kadama fulani. Sisi tunasema madha taraka fulani. Malaika anasema ametanguliza nini? Sisi tunasema ameacha. Ndio tofauti tu. Na kile kiloacha kuna wenye kukurithi. Jamaa hata hujakataru kila mtu atakurithi sasa. Watu watagombana, watu wataoana, na watu watateta. Angalia vita vyote vya wirathi. Kila mali kwenye kurithi, kila baba mwenye mali ameacha balaa. Na kila baba asiokuwa na mali hana balaa. Atarithiwa nini? Hakuna cha kurithiwa. Hana vita. Wewe ukitoka una chochote, hana nataka, lakini acha majumba Tena oa huu, oa huyo, mtoto babake ni huyu, babake ni huyu, mamake ni huyu, mamake ni huyu. Hapo kila ukioa sana vita vinakuwa kubwa sana. Kwa watu wanateta kwa mali. Sasa wewe pale unapokuwa mdogo, mamangu, babangu, lakini ushakuwa mtu mzima, kama sema mamako, babako, Ukiwa mdogo kila mtu anakutaka wewe. Watoto wako wakiwa wadogo kila mtu anakutaka wewe. Mamangu, babangu, lakini ukiwa mkubwa, mchukue wewe, kaa naye wewe, Awe mtoto wa kike utamwangalia vizuri, wewe mtoto wa kiume utamsimamia vizuri. Kila mtu ambaye atamsimamia vizuri, lakini ukiwa mdogo, babangu, mamangu. Ukiwa mdogo unapiganiwa na watoto wako. Ukiwa mtu mzima Ndio utaona watu wengine hata wazazi wao hawataki. Kule sehemu za uzunguni na sehemu za Arabuni kumejengwa nyumba za kuwekwa wazee, wale watoto ambao kwamba hataki wazee wao. Kule Arabuni ukishafika mtu mzima wewe, kuna nyumba maalum, na uzunguni pia unapelekwa kule wewe. Bani wazee siku ya kufa tu unapigiwa, babako amekufa, haya mzikeni, mtumebidi. Yaani kule unatupa kabisa yote. Kwa sababu nini? Kwa sababu ya mali. Yaani mali ndio kitu muhimu sana. Ndio utaona tele kisa cha Bakara cha Nabii Musa kisa tu. Ile sababu ya mtoto ni mali. Mtoto mmoja alimtumikia babake na mamake akifanya kazi, mmoja akitoa sadaka, mmoja kila, mmoja akiangalia wazazi wake. Basi alipokufa yule baba, alipokaa ni mtoto wake mdogo, akasema huyu namwachia ng'ombe. Baba akamwachia mtoto wake ng'ombe, tena ng'ombe mwenyewe mzuri, rangi yake hata huku Tanzania hakuna, rangi ya yellow. Akaambia huyu tena, akaambia mamake mweke msituni, mtoto wangu akiwa mkubwa enda akamchukue. Basi yule mtoto alipokuwa mkubwa akaenda mpaka msituni, ng'ombe mtoto anakuwa kama nyati, lakini mtoto akaomba dua kwa Mungu wa Ibrahim na Ismail na Isaka, ni kushike. Basi yule ng'ombe akasailika. Ule mtoto akamchukua ng'ombe rangi ya yelo, lakini angalia Mungu alivyomfungukia. Kukauliwa mtu wakati Nabii Musa. Wakati Nabii Musa kuna mtu alichinjwa. Kisha alomchinja ni kijana cha ndugu yake Ibn Ammi. Alipomchinja, yani huyu bwana, angalia pesa, huyu bwana alikuwa na hela nyingi sana, na alikuwa hana mwenye kumrithi, hana mke, hana watoto, hana baba. Mwenye kumrithi ni mtoto wa ndugu yake. Sio mtoto wa ndugu yake kwa yeye atamrithi. Ule mtoto wa ndugu yake kwa yeye atamrithi. Basi akaona mboni ya miangu hafi haraka. Le shekhe, si usubiri utakula mbivu. Basi akaamua huyu mtoto ili arithi, akaamua amuue ami yake. Akamuua ami yake, akamchinja usiku ili mali apate, kisha alafu akamtupa katika ndia panda pale, akamtupa pale katikati. Jamaa asubuhi wakiondoka wana maiti amechinjwa pale. Wanasema nani huyu, nani alomchinja? Ule alomuua akaja pale analia, ami yangu nataka nilipwe faini. Kumbe yeye amemchinja ili mali apate, atakata ile maiti pia apate yeye. Nataka faini yangu mimi. Asema nataka faini yangu nilipwe. Nabii Musa, wale watu wakamwambia Nabii Musa, sasa sisi tutaka kujua alomchinja nani? Tutaka kujua alomchinja nani? Nabii Musa akamwambiaje? Inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara. Mungu anawaambia nyinyi mtaka kujua aloua, chinjeni ng'ombe. Amri madamu yamshinjeni bakaratan, tena kaja kwa nakira, akija kwa maarifa, bakaratan, ng'ombe yote, ni mkubwa, ni mdogo, ni mwanamke, ni mwanamume, amewanda, amekonda. Lakini Bani Israeli akamwambia atatakhidhuna huzwa, wateza shere, si kwamba aloua nani, akamwambia chinjeni ng'ombe, si nyinyi mchinjie mtajua maana yake. Qala a'udhu billahi nakuna min jahili, kamba mimi si mjinga bwana, chinjeni ng'ombe. Wakaanza tena maswala ya Kibani Israeli, tutakujua ng'ombe ni mweupe ni mweusi, mtakiani kwa nyama. Ng'ombe akiwa mweusi nyama yake rangi ya, na ng'ombe akiwa mweupe nyama yake rangi ya, na nyama si nyama ni ile ama nyama badilika pia kwa sababu ile ngozi. Chinjeni tu. Haya, muda utakujua ng'ombe walima halimi, tutakujua ng'ombe ni mkubwa ni mdogo, Yani maswala chungu mzima. Tutakujua ng'ombe ni mkubwa ni mdogo, tutakujua rangi yake. Si nyinyi mchinje tu bwana. Lakini wana basi kila wakikaza na Mungu anawakazia. Pika sema inshallah la mtadu. Sasa akapa sifa ya ng'ombe, watamtoa wapi ng'ombe? Bakazunguka zunguka zunguka zunguka, ng'ombe rangi ya yellow. Utampata hata ukienda Masaini umpati ng'ombe rangi ya yellow, labda uende China huko. Akatafuta mpaka akapata huyo ng'ombe yellow mtoto. Kaambia sisi tumekuja tunataka ng'ombe yako. Kaambia siwezi kuuzia. Tuambie kima utakacho, bei utakayo. Ule kama muitaka bei yangu, Kiswahili katika Sura Al-Baqara, ile Sura Al-Baqara sababu ni ng'ombe huyo. Kwa nini anambia chinje ng'ombe? Kuna hikima gani? Kwa sababu wao waabudu ng'ombe. Kama ambia mchinjeni Mungu wenu, ndio maana yake. Watu waabudu ng'ombe Sheikh. Na mpaka leo kuna watu wanaabudu ng'ombe leo. Wako leo.
Wale mabaniani wale na makalasinga, kuna wengine waabudu ng'ombe. Ati ng'ombe ni Mungu, ati sio ng'ombe tupa maziwa, kwa ndio Mungu wetu. Tena wakatezea sana Waislamu baniani, walitezea nyinyi Waislamu nyinyi mko wajanja sana. Wakaambia kwa nini nyinyi hawa wanyama mnawaangalia? Mkiona mnyama mkali mnasema ni haramu, mkiona mnyama mpole mnasema ni halali. Simba nini mkali? Haramu. Chui, mbwa, yani kila mnyama mkali ni haramu. Ng'ombe halali, mbuzi, kondoo, ngamia, mimi angalia hivyo. Yule Muislamu alikuwa na akili, akama nyinyi pia ni wajanja nyinyi. Ni makalasinga hapa janja yenu hizi mboga, nyinyi mnapenda mboga. Mwangalia mboga mchicha, mwangalia sukuma, maharagwe, pojo zote. Mbona muli mibuyu hii mkafanya mboga hii? Akamshinda. Kwa sasa akachinja, akapatikana, akasema mimi thamani ya ng'ombe ni ngozi itandikwe kisha mujaze dhahabu. Baada ya kuchinja ile ngozi iwe ni mfuko wa dhahabu. Akakubali. Wakampa zile dhahabu yake. Sasa atajulikana vipi alioua nani kwa ng'ombe? Faqulna dhribuhu bibadhiha. Tena ngala ajabu chikiswa kime hii ni faqulna dhribuhu imekuja mwisho, na ndio sinema hizi, sinema zote za Kihindi, sinema Kihindi na Kizungu huwezi kuelewa mpaka mwisho ndio the end. Na kama ukuangalia mwisho huelewi sinema. Hata boli pia kama ukuangalia mpaka mwisho utaelewa. Boli mpaka ufanye nini? Afadhali katikati, lakini boli huwezi kujua mpaka mwisho, the end ndio utajua aloshinda nani, aloshinda. Kipindi pia utaona kipindi miaka 10 mpaka siku ya mwisho ndio utajua kipindi, kumbe huyu ni fulani, huyu ni fulani. Basi faqulna dhribuhu bi ba'dha, wakaambia mpigeni katika kile kiungo. Ni kiungo gani? Ulama wamekhtalifiana, wasema wengine sema alichukua ulimi ndio zungumza, wakampiga ule maiti hajazikwa, akapigwa ule maiti. Wengine sema alichukua mkia akapiga, wengine sema alichukua kichwa akapiga, wengine sema alichukua mkono akapiga. Sasa ule maiti aliyokufa pale alochinjwa akapigwa na mkia, pigwa na mkia ule maiti alikaa maiti shekh, akakaa na kudamu zatoka. Akasema nani alokuua? Asema ni mtoto wa ndugu yangu, huyo mtoto wa ndugu yangu huyo. Kisha huyo akarudi akaendelea na mauti. Ilikuwa ameshuka tu kama sio Dar es Salaam, ameshuka Arusha kujisaidia tu. Amejisaidia tu. Alo huwa ni fulani, akaendelea na mauti tu bana. Akaenda zake basi jamaa wakajua. Ndio kaona hiyo bakara antadba. Kwa sasa kisochote hichi ni hela tu. Kisochote nini? Ng'ombe ni hela, na huyo alioua kwa sababu ya hela, kwa sababu kwa mali yetu tutoe zaka, tutoe sadaka, wenye kulima, wenye kufuga. Na katika msikiti wetu kama Sheikh wa wilaya alivyotuambia, kuna nia azma kwa kuona msikiti ujengwe, kwa sababu na miaka 50 mjenge. Kwa hivyo taka hapa uwe msikiti ndio msikiti mkubwa wa wilaya ya Longido, uwe ni hunu, uwe ni Masjid Riyadh, uwe ni Riyadh ilikuwa kubwa sana, itoe mabustani. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu kwa baraka kikao chetu na baraka siku tukufu kama tuombewa na imamu wetu. Leo ndio siku ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akipenda Jumatatu, akifunga Jumatatu, akiweza kwa nini afunga Jumatatu, asema ndio siku nilozaliwa. Kwa hiyo baraka ya yule aliyozaliwa Jumatatu na yule aliyopata wahi Jumatatu, basi sisi msikiti wetu pia upate watu wenye kujenga. Allahumma rabbal bait biaqi ahli albayt sal bina hadha almasjid. Allahumma rabbal bait biaqi ahli albayt sal bina hadha almasjid. Allahumma rabbal bait biaqi ahli albayt sal bina hadha almasjid. Allahumma faqal khairi wa anam alayh wafiqna lil khairi wa inna alayh. Allahumma faqal khairi wa anam alayh wafiqna khairi alayh. Allahumma faqal khairi lil khairi wa anam alayh wafiqna lil khairi alayh. Allahumma salli ma nurid wa najina min khaf fadhika latif. Allahumma la sahla illa ma jata sahal wa anta tajal hazana idha shita sahal fajal umurna kulla sahla fajal umurna kulla sahla fajal umurna kulla sahla. Allahumma afina wa'fu anna wa'fadna tufla muslimin. Allahumma kfina sharra masa'ib dunya din. Allahumma ajil bi fasmin. Ya Rabbi, tukuomba kwa baraka wakati mtukufu na katika nyumba yako nyumba baitu mibutila, mwanzo tutakuomba tutakabalia amali zetu, ujalie msikiti wetu unujengwe uwe msikiti mkubwa, watoke wafadhili ujenge mwanzo mpaka mwisho. Mwakani inshallah tukija ushafunguliwa msikiti au tuje kufungua swa. Ya Rabbi, tukuomba wale kwa wagonjwa Mwenyezi Mungu ape afya, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee, wenye matatizo Mungu atatulie, wenye kulima Mwenyezi Mungu ape mavuno kheri, wenye mifugo Mwenyezi Mungu hifadhi mifugo yao wapate kheri na baraka. Na tuombea serikali yetu na taifa letu, Mwenyezi Mungu adumishe amani na imani, na tuombea kama alivyomwombea kule Na Manga, rais wetu Mama Samia, Mwenyezi Mungu amlinde, Mwenyezi Mungu amhifadhi, Mwenyezi Mungu amjalie ashinde katika uchaguzi, na Mwenyezi Mungu amhifadhie na wana serikali wote, serikali yote kuanzia wa chini mpaka wa juu, wote mawaziri, wabunge wote wale wakubwa wilaya na mikoa na wakati wote serikali tuombea, na tuombea chama chetu cha BAKWATA, Sheikh Bakar Bizuberi na mashehe wote wanaoshirikiana naye na wanaofanya kazi na yeye. Tuombea serikali zetu zote za Afrika, Kenya, Uganda, Tanzania. Mwenyezi Mungu adumishe amani na mapendo, atuondolee balaa, atuondolee vita kama alivyotuambia na shekhe, kwa kuwa iliombea nchini kisimwagike damu, basi inshallah isimwagike damu ila yaumi alqiyama inshallah taala. Atupe khair za dunia na akhira, atupe husnul khatima inda almaut, atusamee madhambi yetu, awasamee madhambi ya wazee wetu, awatoe peponi. Wenye kutaka kuoa wapate wake wa kheri, wenye kutaka kuolewa wapate waume wa kheri, wenye kutaka watoto wapate watoto wa kheri, wenye kusoma wafaulu, wenye biashara biashara zao ziendelee. Mwenyezi Mungu atuhifadhie shekhe wetu wa wilaya. Mwenyezi Mungu kama alivyosema shekhe wa wilaya, inshallah awe ndio shekhe wa mkoa inshallah taala, na mkuu wa wilaya pia ni mkuu wa mkoa inshallah, kwa baraka kikao hichi cha kheri. Sallallahu alaihi wasallam. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asante. Asante.
Shukrani zaidi ndugu zangu Waislamu, kwa baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kwa baraka ya siku hii ya leo Jumatatu, kama tulivyoambiwa, basi kila aliyekusudia Mwenyezi Mungu amlipe haja yake, na kila aliyekuja hapa kwa baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iwe ni sababu ya yeye kuingia katika janna, na iwe ni sababu ya yeye kuvaa elimu, iwe sababu ya yeye kuvaa elimu. Kama tulivyopewa mambo matatu, basi mambo ya matatu tuyabebe. Lakini sasa hapa wamepita masharifu, na miaka nyuma kuna sharifu alishafundisha hapa, lakini sikupata jina lake, lakini alipita kakaa kidogo akaondoka. Sasa kama kuna watu walimuzi sharifu ule, basi kwa baraka ujio wako iwe ni sababu ya msamaha katika mji wetu, na kwa baraka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni sababu ya dini kusimama katika maeneo haya. Miaka nyuma alikuja Sayyidina Badawi, Hussein Badawi, 90 Shekhe 98 96 kwenye 96 98, kati ya 96 97 walikuja, lakini lengo la kuisha dini. Lakini katika kule kuja wakatukuta sisi, tukawaambia kilicho bora zaidi ni kuwatoa vijana hapa wakasome, alafu waje waendeleze maeneo haya. Ukileta mwalimu inakuwa mtihani. Ndio sababu ya hata huyu mwalimu kuwepo hapa, ni ile tawi linaendelea hata Namanga. Kwa hivyo Namanga hawa kina Rashidi kina Nasoro walikuwa kama 8 hivi, lakini wengine kina Lahi walipotea. Kwa hiyo wakabaki wawili ambao mimi nawafahamu, Rashidi na Nasoro. Lakini hapa walitoka 8, na kwenye wale 8 hakuna hata mmoja shekhe. Ngamnaye bora walitoka 16 kwa Masaini, kapatikana yule Juma yule anauza nyama yule ndio ameamua kuuza, lakini Ijumaa ikiwa hamna hatiba si ndo anasimama. Sasa ile shekhe pamoja na jitihada zote zile watu walitolewa, lakini waliobaki ni wachache. Tulivyoona hivyo basi imeshindikana, ndio wale kina Badawi wakawa wanalipia walimu, wanasomesha Namanga hapa Longido na Ngarnaibor na baadhi ya sehemu zingine, wakawa wanajichanga wanalipa. Lakini haya yote ni kwa baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kwa ujio wako sisi kutawasali kupitia mashehe zetu, kutawasali kupitia waja wema ni farazi na si sunna, kwa sababu hata kwenye sala unatawasali kupitia waja waliokuwa wema. Sasa mtu akikwambia haifai, sisi tunasema inafaa. Ili tuwe na mazao bora lazima tutawasali kupitia kwa waja waliokuwa wema. Sasa leo Baiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mlango wa Mtume, nyumba ya Mtume iko katika mji wetu wa Longido. Shekhe, ni baraka si baraka? Wengine watafuta wapati shekhe. Shekhe, kuna watu yanaambia shehe, nasikia kuna fununu fununu, akaambia si hatutaki fujo hapa, kwa sababu watu wakija wengi hapa ni fujo. Lakini leo umekuja umekuta hawa, lakini siku nyingine ukija utakuta msikiti. Sasa msikiti ujengwe mkubwa kwa baraka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya dua hii basi itakuwa sababu ya kujenga msikiti na utakuta watu wamejaa na elimu utazitoa nyingi, na kama si wewe basi Muhammad. Muhammad, mashaallah.
Kwa hivyo kwa baraka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shehe amepatana na kijana wake na mwanafunzi wake. Kwa hivyo inshallah mimi nakuombeni ndugu zangu Waislamu, shehe ametoka safari ya mbali, Mambrui, Nairobi, na bado kwa baraka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kesho akitoka hapa ataelekea Babati, atafanya jambo kubwa sana, na jambo lenyewe kufungua madrasa, na ataenda Singida na ataenda Nzega, na akitoka huko sasa asiweza kwenda Dodoma, Dar es Salaam, lakini mufti anamhitaji Dar es Salaam. Lakini miezi 6 iliyopita walikuwa kwa Mama Samia Ikulu wakimfanyia dua, na hata yale mazongi yale ya Magufuli kutoka Ikulu, masharifu ndo hawa ndo alienda kuondoa mazongi yale. Waislamu takbir! Ile Ikulu palikuwa hapakaliki. Mashekhe hawa ndo walienda pale Ikulu wakafanya jambo, na kitu ambacho kwa kilifanyika pale kuondoa ile ya salam. Sasa masharifu wasema irudishwe ya salam, maana yake bandari ya Salam. Sasa walioweka pale ni masharifu, waliombea bandari ya Dar es Salaam ni masharifu. Sasa kuna mambo mengi sana, mimi sitaki kusema sana, lakini kwa ujio wako Sheikh nimeficha kwa sababu kuna mambo mengine unaweza kukata. Lakini hili la kuweka sawa kasri ni mashekhe wetu hao masharifu. Kwa hivyo kuna baraka nyingi sana, na ndio maana tukasema kwa baraka ya ujio huu basi iwe ni sababu za kufunguka elimu, na tukasema kwa baraka hizo basi kuna sharifu alikuja hapa akaondoka bila ridhaa. Sasa kama wenyeji walimuzi, basi kwa baraka Sheikh Sharif Said AlBeidh Simba wa Nyikani, basi ni sababu ya sisi kusameka na yale yaliyopita, Uislamu ujengeke katika maeneo haya, hasa Umasaini kote kama ilivyo Sheikh. Yani huu msikiti unavyoona, nimekwambia mwaka 1954 ndio umejengwa msikiti huu. Tuna wazee wetu hapa wamekuta msikiti huu, lakini sisi tunakuomba Sheikh, sehemu yote unaposimama basi kumbuke Longido, si wanasiasa, ikumbuke Longido kwa dua, kwa sababu haya mazingira ni ya Thalaba, ni ya Thalaba. Umemzungumzia Thalaba pale Namanga na hapo umemzungumzia. Kwa hiyo mazingira ni ya Thalaba, watu wamependa mali sana, na Masai hao wote wametokea wapi? Iraq. Wameteremka taratibu mpaka wamefika huko, na wao ukiwaambia masuala ya Uislamu wao wako tayari kufuata, lakini changamoto shekhe ni fitina sehemu zile za Umasaini. Kwa hiyo kwa baraka dua hii tuna sehemu inaitwa Kamwanga. Inshallah kwa baraka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukija safari nyingine tutakupeleka. Kuna Waislamu wengi pale, tumejenga msikiti Irkaso, tumejenga msikiti hizo Masaini shehe. Lerangwa tumejenga msikiti na Olmoloku. Kuna baadhi ya sehemu ambazo ni ngumu, kuna Lerai, Ingikareti, Kimokoa, Tingatinga. Hizi sehemu shekhe, ukiomba kiwanja unageuziwa mgongo hivi, unaambiwa tutakupa, lakini unageuziwa. Yani tunasema kila kijiji mradi awe hata kama hamna Muislamu, tutaweka msikiti na tutaweka madrasa kwa baraka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tunaposema hizo sehemu hizo, Ngaranebo Rumasaini, Sheikh Kidago, Sheikh Samir wa Zanzibar, rafiki yako mkubwa, kafika Ngaranebo, na Ngaranebo kanunua pikipiki. Allahu akbar, Islam takbir. Kamnunulia ustazi wa Ngaranebo pikipiki kwa ajili ya nini? Ya kufanya harakati za dini. Aambia bana, zunguka na pikipiki mpya, zunguka na pikipiki, fanya ziara sehemu mbalimbali. Tena kijana wako Rashid yule ndo alileta pikipiki kutoka Dar es Salaam. Sasa hii angalia kuwa ukiangalia shekhe yule wa wapi yule wa Shinyanga, rafiki yako mkubwa sana, kafika Ngaranebo, kapita Ketumene, kapita Gilai. Waislamu takbiri. Watu wanakuja kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Shinyanga hadi huku kwetu huku. Kwa hivyo tunarudisha ziara ile inshallah kwa baraka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu walifanya maulidi makubwa sana mwaka huu, mwaka jana, mwaka huu hapa Longido na Namanga. Sasa sisi tuna kawaida maulidi hatuyachi. Sisi tunakuomba kwa baraka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasema kwa baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu bati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yani tutakapokuita shehe kwenye hadhara, basi tuangalie zaidi humu, kwa sababu humu elimu Ndio hivyo, mtini msikiti huko, Gile msikiti huko, lakini yote haya ni zile ziara. Kwa hiyo Mdarara sehemu ya madini inapatikana madini ya rubi, tuna msikiti. Na kuna sehemu inaitwa Matale tumepata kiwanja, na Kimwat tumepata kiwanja. Kwa hivyo ukija basi angalau siku tatu nne fanye ziara, lakini tuweke mbegu sahihi. Sema inshallah ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo sisi hatumtarishi mgeni, lakini kwa tunazungumzia historia kidogo akina Sheikh Badawi, kwa wao ndo waanzilishi wa vijana, baadhi ya vijana, na vijana hao wakaendelea na wengine wametoka hapo wakaenda sehemu zingine kwenda kufundisha. Kwa hivyo Shekhe, tunakuomba kwa ridhaa yako, ikikupendeza, tuna imamu wa Masjidi Istiqbal maarufu msikiti wa Mkoroshoni. Sasa msikiti wa Mkoroshoni, basi sisalaisha tusali pale inshallah. Watu wapate baraka zako. Na hata ukiondoka Longido basi ujue kuwa uliingia kwenye kini cha Longido. Hii ndo kini. Kwa hiyo huu msikiti kama nilivyokuambia ndio umejenga misikiti yote. Hata hiyo Masjidi Nuru Namanga umetokana na huu, kwa sababu watu walihama pa Longido wakahamia wapi? Wakahamia Namanga. Watu walikuwa wanatoka huko kilomita 50 80 wanakuja kusali Idi hapa katika msikiti huu wa Longido. Lakini baadaye sasa vijana wamekuja, ndio sisi tunasema msikiti kila sehemu, na ni ile jasho la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila lipodondoka palijengwa nini? Msikiti. Sasa sisi tunasema kila sehemu, kila kijiji, kwa baraka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam msikiti ujengwe. Na kila Muislamu kama tulivyoambiwa hapa, lengo la shehe kusema kutoa mfano Sura Bakara ni mfano mali tulionayo haitufai, basi tuangalie namna gani tunaeneza misikiti. Shehe, tumetoka kijiji cha Sinya, tumeanzisha msikiti pale, na sijataka kupiga picha, maana ukipiga picha ni biashara. Msingi huko, lakini sasa wamestop kujenga kwa sababu inatakiwa vifusi vya udongo zaidi ya lori 10, na pale tumepewa chini ya mlima. Na ingekuwa umewahi basi ungeenda kule na ungeangalia mazingira ya Masai na ungepata fursa, kwa sababu tumeenda kule kwa ajili ya kuomba dua. Kuna tenki kubwa serikali imejenga, kisima kikubwa imejenga kule cha chini. Kwa hiyo maji yatatoka huko kijiji cha Sinya mpaka Namanga kilomita 35. Kwa hiyo lengo la kutuchukua sisi ni kwenda kuomba sehemu ile Mwenyezi Mungu alete baraka na afanye wepesi maji yaweze kufika katika mji wa Namanga. Na wakandarasi ndio wametia nini masaini yao. Kwa hivyo sisi tunasema kwa baraka ujio wako basi ni sababu ya sahali nchi yetu, uchaguzi uende kwa amani na salama, na sisi Waislamu Mwenyezi Mungu aturudishie kabuli katika ibada zetu na katika dua zetu, na atupe na ni mwisho uliokuwa mwema, na atuondoshe maradhi yale ambayo tuko naye, maradhi katika mioyo yetu, maradhi ya ujinga, maradhi ya upumbavu. Mwenyezi Mungu atuondoshe kwa baraka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iwe ni sababu. Kwa hivyo shekhe, huu ndo msikiti mama uliozayo, na ndio maana nakwambia sisi tunapambana huko pembeni, sasa tunarudi hapa katikati, lakini tutakuwa tunaendelea huko kidogo kidogo. Wapi pana shida mwalimu, basi kwa baraka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwalimu apatikane sehemu zile, madrasa isimame, na watu wakija basi mtume anafanya, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatamkwa, anatajwa kila sehemu. Kwa hiyo kazi tuliokuwa nayo kubwa sasa hivi ni ya kueneza Uislamu na kuhakikisha kuwa Uislamu unajengeka kila kijiji na kila tarafa. Waislamu takbir. Kama mtu hujui basi tembea. Huyu mzee tulikuwa tunazunguka naye Ngarenaiboru, msikiti wa Ngarenaiboru, Mdarara, watu watoka Namanga she wanaenda kujenga msikiti, wanaenda kufetoa matofali, lakini misikiti imesimama kwa baraka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio wazee wetu hawa, maana bila hawa sisi tusingekuwa tunazunguka. Tunasema bila hawa wazee sisi vijana tusingekuwa tunazunguka, na bila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tusingekuwa tunafanyaje, tunazunguka. Shekhe ana dua ile ya mtu mmoja mmoja, Sheikh amefanya dua ya pamoja. Sio kama tunaelewana. Sio tunaelewana ndugu zangu Waislamu? Kwa sababu sasa shehe na dua yangu binafsi, shehe amepiga jumla jumla, lakini kimpendeza basi yeye mwenyewe tu, sisi hatuzui, lakini kumchosha mgeni haifai. Tunatakiwa tumpe mgeni nafasi. Shekhe, kwa baraka Mtume, kesho hatujajua tutapanga tu muda gani utaondoka, lakini safari ni hatua. Kwa hiyo kuwahi ni bora zaidi. Kwa hivyo Waislamu wa Longido na sehemu zingine ambao wametoka Namanga, Sheikh huyu paka tuko naye paka Isha. Nasema tutatoka hapa kwenda kuswali Isha, tusali magharibi hapa, tuenda kuswali Isha msikiti wa Mkorosheni. Baada ya hapo Sheikh atakuwa na ratiba, atakuwa na ratiba yake binafsi. Sisi tunaelewana ndugu zangu?
Kwa hiyo kama ni kumsumbua sumbua kidogo, shehe, mimi nakuomba radhi. Kama nakusumbua sumbua kidogo, ima maswali mnauliza, ima mtu ana jambo lake anataka ashikwe kichwa na Sharifu, sawa. Si ile unaambiwa toa 50,000 ushikwe. Hapa kuna mtu yote amefanyaje? Kachangishwa. Waislamu takbir. Hakuna mtu atafanyaje? Amechangishwa. Shehe amekuja na gari yake na kila kitu. Wewe ikikupendeza wewe toa. Kaeke gari mafuta. Hakuna mtu anakulazimisha. Ukiona haina haja, endelea na maisha yako. Lakini shekhe anafanya kazi ya nini? Ya jaula. Sisi hatuchangishi shekhe. Tunasema hatuchangishi mtu yoyote, ila mtu kimpendeza, shekhe, sadaka yangu ya mafuta hii hapa, si hatukatai. Si unaelewana? Tusije tukaziba milango ya fadhila za watu. Hatukatai kumkirimu mgeni anapokuja, lakini nawaambia kila siku, mkitaka wageni katika miji yenu, basi zidisheni nini? Ikram. Hiyo ndo fursa. Mkitaka wageni wawakimbie, kunjeni nini? Mikono. Kumwita Sharifu kutoka Lamu, Mamburui, njoo Sheikh. Kwani hapa laki ngapi? 200,000, 300,000. Si amefika mafuta? Kuna shida kidogo, ache familia aje. Sio kama tunaelewana. Mtu asema ah, hii hela nyingi sana Sheikh. Waambie hivi nani watu wako. Ikramu ndio inafungua kila kitu. Mmeona maulidi hapa mpendeza, mmeona Namanga maulidi yafanyaje? Yamependeza. Siri ya kupendeza hadhara Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ikram. Kwa hiyo tukizidisha ikram tutapata wageni wengi na mabala yote yatatuondoka na afya zetu zitaboreka na familia zetu zafanyaje? Zitaboreka, kwa sababu kuna watoto hata umfundishe miaka 40 haelewi, lakini akishikwa kichwa kama kwa kuna balaa gani na Sharifu, halas maisha fanyaje? Maisha yaendelea. Sisi tunaamini baiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ndo waliobaki katika ulimwengu, walioshikilia ulimwengu. Kama presente anaomba dua Sharifu, wewe nani? Inna lillahi. Umekaa tu Muislamu unalizika tu, mimi nakwambia kila mtu ni wali. Nani kakudanganya hayo? Tumsalie Bwana Mtume Muhammad. Tumsalie Bwana Mtume Muhammad. Sasa
Namanga kule tumeondoka Namanga, sio kunyoa, mvua inanyesha kubwa tena.
Waislamu takbir. Na ilikuwa inakuja na upepo, na Sharifu akasema kwa baraka Mtume basi upepo huo utulie, na upepo katulia na mvua imenyesha. Tumsalie Mtume Muhammad. Tumsalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo nasema maneno machache haya kwa sababu magharibi ndio hiyo na watu wanamanga wako hapa. Naombeni tusali magharibi. Baada ya kusali magharibi, kama kuna mtu ambaye atampa mkono Sharifu akamwambia shehe, naomba nishike kichwa, hiyo ni juu yako, mimi huko siko. Lakini nimetoa ruksa kuwa mgeni ni wa kwetu, ni baba yetu katika dini, na nimewaambia kuwa East Africa kama si namba 4 namba 5 ya elimu afanyaje? Sio kama mnanielewa? Sheikh Abu Sheikh unanielewa? Afrika Mashariki ukiita Sheikh Samiri wa Zanzibar, si wa Tanzania, ukamweka yule wa Tanzania, sijui kina Mziwanda, Sheikh akiingia kimya, hakuna anayefanyaje? Tumsalie Bwana Mtume Muhammad. Hajafunguka. Ni shehe nakuomba ukifika Longido funguka, ukifika Namanga funguka. Nimesema kuwa watu wanaziba nini? Kibla. Wanamkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanamkataa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lau shehe angezungumzia kibla tena nini, basi wewe usingeweza kuingia msikiti ambao una kibla. Inna lillahi. Kama shehe akazungumzia nini maana ya kibla, maana watu si wanafunga kibla na tunaona katika, alafu naambia ile ni chumba cha mtu. Ukishafunga kibla, hiyo ni chumba chako hicho. Msikiti ni kibla. Tumswalie Bwana Mtume Muhammad. Kibla tena imetokana na nini? Kwani mtume alikuwa anaelekeza Baitul Maqdis, wanaelekea kule, lakini Mayahudi asema kama huyu ni mtume, mbona anatuelekea sisi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akarudisha Maka. Tumsalie Bwana Mtume Muhammad. Sasa hii ni Sura Al-Baqara. Sura Al-Baqara ina mambo mengi sana. Kwa hivyo Sheikh, mimi nakuomba kwa fadhila kwa baraka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati huo ni wa magharibi na dua sema iwe kabuli. Ukija ukufunguka hakuna wa kukuzuia. Vijana wako na hii sio sema si akataka mahatuko, basi simameni. Watu wasije wakaribu nini tarika yetu sisi abadan. Wale wana tabia zao basi wabakie na tabia zao, lakini sisi tubakie na tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kumpenda zaidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na familia yake. Tumsalieni Mtume Muhammad. Tumsalieni Mtume Muhammad. Mustafa mkatoa shukurani kwa niaba ya Waislamu wa Longido, then baadaye tutaenda, lakini kwa niaba msikiti ushehe tumemwacha, lakini tumsalie Mtume hata kama mara 11 kwa ujumla inshallah. Karibu.
Swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Ma salli ala Muhammad wa alihi. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Ma salli ala Muhammad wa alihi. Tumsali Mtume. Inshallah, shekhe wetu, mgeni wetu, lakini shekhe wa wilaya, maustadhi, maimamu, lakini pia waumini wake kwa waume, kama alivyonielekeza shekhe wa wilaya, nichukue fursa hii kwa niaba ya Waislamu wa Namanga na Longido kipekee kutoa shukrani za dhati kwako kwa kuweza kuitikia wito wa kufika katika wilaya hii. Haya ni mapenzi. Bila ya mapenzi wala ungesema tu sina nafasi, mimi napita tu, lakini ulikubali ufike licha ya adha ya safari. Mwenyezi Mungu akulipe sana na akudumishe na moyo huo huo. Sharifu hapa, labda kwa kumalizia tu, na ndio ikana msikiliza vizuri Sheikh wa wilaya wakati amemuingizia jambo la kwamba aombe dua ili huu msikiti akija siku nyingine usiwe huu, nikasema tena mahala pake hasa. Hiyo miaka 6 anayezungumza Sharifu alivyopita hapa, alizungumza, alipata fursa ya kuzungumza Masjid ya Nur, alafu akaenda akazungumza Masjid ya Al-Irshad. Ni swala la aibu kidogo, yeye yani aliingia Al-Irshad pale. Zamani ilikuwa ukiingia vile vyoo vyake ilikuwa haviridhishi. Kwa hiyo na yeye ilibidi atumie vile vyoo pale, lakini kutokana na kauli yake ya maelekezo alizungumza. Lakini leo angeenda pale Al-Irshad angeona mabadiliko ambayo yamefanyika, lakini ni kutokana na baraka zake yakafanyika yale. Kwa hiyo nayo pia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa dua iliyofanyika, hatuna shaka yale mabadiliko tunayotaka hapa nayo yatafanyaje, nayo yatakuwa. Kwa hiyo mimi nisicheleweshe muda, tukushukuru sana, lakini pia tushukuru Sheikh wetu wa wilaya kwa jitihada zake za dhati. Sisi ilikuwa anatupa maelekezo tu asubuhi, fanya hivi, fanyeni hivi, fanya hivi, fanya hivi, mpaka kama tumepishana pishana pale one stop border pale, fanya hivi. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kwa sababu tunajua tuna mgeni, tuna ugeni ambao ni ugeni wa maana sana kwetu sisi. Kwa hiyo tunakushukuru, lakini pia na jitihada za Sheikh wa wilaya, Mwenyezi Mungu awahifadhini. Mwenyezi Mungu awahifadhini, na kama ulivyoombwa kwamba basi macho yako yaelekeze sana huko Longido. Utukumbuke kila unapokuwa kwenye dua kule, na wilaya yetu uiweke kwenye dua.
Ili yale tunayotaraji inshallah Mwenyezi Mungu aweze kutufanikishia, ili wilaya yetu iwe pamoja, iwe na umoja. Yote mazuri tunahitaji inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tuweze kuyapata. Basi kufikia hapa, wabillahi tawfiq wa hadha, salamu alaykum.